Mpenzi, ulimwengu hauishi ila sisi tunaisha.
Eh bwana, na kila siku nakuja tena misemo mipya. Wala unitoe kwenye njia this time.
Ukweli ndio huo. Ungekuwa umepata dili kwa DC usingekuwa hapa. Shoga, punguza kuamini vijana wa mtaani.
Sawa, kwa hiyo umekuja kunisimanga au ndo unanisaidia nini?
Kwa kweli shughuli pevu.
Na shughuli pevu kweli kweli. Haya vipi? Watoto wadogo sura zimewashuka, mnazeka kwa matatizo.
Wewe mpuzi. Hebu amka fast hapo toe makaburini hapo nisije nikamkosa mtoto mzuri mimi.
Acha hizo ndoto wewe. Wanawake utakaopata wewe labda wa vilabuni huko.
Siwezi mzee. Bora nibaki single hata Bamedi situmii.
Angalia midomo yao.
Yanakuhusu?
Yangu ngo hapa.
Tumekuita.
Na sijaitwa ndo nishafika, wewe unasemaje? Ema.
Kazi tu ni kiherehere tu, sikia watu wanaongea umeshajitokeza.
Kielele mimi mke wa mjumbe.
Umbea tu.
Kielele mimi mke wa mjumbe.
Kuoga.
Hata anakuhusu, nisifanye mambo yako na wewe.
Aka uko kuoga kwa nini? Rangi tu kukanyika. Nioge lini? Wewe hilo jicho vipi utakunipausha hapo? Hema.
Kazi kushobokea vitu vya watu wengine vinakuhusu.
Mi mtu babu ndashobokea vyangu hapa.
Acha umbea, si upite uende.
Umbea huo vipi? Umbea suna shoga.
Mambo yako si unajipendekeza naomba uondoke mama hatujakuita.
Wamekomana madevu. Siondoki, ndo ishafika. Ndo ishafika. Ndo ishafika.
Hatujakuita sasa kazi kujipendekeza nini?
Naomba utuondokee mama. Kwanza usitujazie kazi mama.
Siondoki.
Yaani kwa uchafu huo mwanamke ambaye atakuonea huruma wewe nani? Zaidi ya wanawake wa baa au vilabuni humo.
Basi tupite nisije nikamkosa mtoto mzuri.
Mungu wangu. Yaani kisa huyo mtoto amekusemesha vizuri, kwa unahisi ndio utampata? Wewe upo ndotoni wewe. Uamke, umelala wewe. Hebu amka. Upo ndotoni wewe.
Mzee unachelewesha, basi nikuache bwana.
Ah, nisubiri basi. Yaani wewe kidogo tu umekasirika.
Unazingua wewe.
Toka na funguo kusema.
Nimefurahi kwa kuwa umeitikia wito wangu na sikutegemea kuwa unaweza ukafika.
Ni jambo la kawaida kuitikia wito, sio mbaya, sio kitu kibaya hata kidogo yani.
Asante.
Sana, kuna hata usijali.
Lakini yote kwa yote mimi nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia, nimefurahi mno kukuona. Yeah.
Sasa
Alafu nimeona kama hii ni gari yako, ni nzuri. Ni ya kwako?
ni gari yangu ndiyo, yani kiufupi ni ya kwetu.
Like serious?
Yeah.
Sawa, sio mbaya, sio mbaya, ni nzuri sana.
Umeipenda eh?
Hongera sana.
Asante. Lakini Monica,
Yeah.
Vipi kuhusiana na jibu langu?
Sio, umenielewa? Kwa hiyo hata ukiandika movie ya Mwalimu Nyerere, I suggest.
Mgonjwa unaendeleaje? Kama umeshakaribia kufa.
Nafikiria kunyoa nywele. Fashion moja nzuri sana.
Yaani unajua nini? Jose, yaani kila siku tu tunaongelea jambo lile lile moja tu jamani. Na wewe. Yaani unanishangaza sana. Yaani unajua kila siku ukiniita ni jambo lile moja lile lile moja rafiki yangu. Kweli? Hey. Tuachane na hayo. Tuachane na hayo. Lakini vipi niambie.
Dogo namwelekeza nini kila siku? Pokee simu yangu.
Aha, nafurahi kusikia kama uko sawa. Niambie.
Apokee tena simu.
Kuna shida? Mbona upokee simu?
Ni salama.
Ni salama. Nafurahi kusikia kama ni salama. Pokea simu, kwani kuna shida? Simu
Okay, sawa. Halo.
Wewe nimekuelekeza nini kuhusu gari hili? Sina kukataza kila siku kutoka nalo. Kila siku nakukataza kutoka na ile gari. Nini tatizo?
Brother, sawa, nakuja sasa hivi.
Fanya upesi niletee gari langu. Fanya upesi. Naomba uniletee gari upesi. Jose, usiniletee mazoea Jose. Sitaki utani na gari langu, naomba rudisha gari.
Brother, sawa, nakuja sasa hivi. Okay, sawa, sasa hivi mimi nafika.
Nimesema rudisha gari Jose. Fanya upesi, fanya upesi nakwambia. Nimesema fanya upesi. Wadogo wengine mbona wana matatizo sana?
Ni salama?
Sawa.
Au nini shida?
Ana.
Mimi nasikia kama unasema nakuja sasa hivi, kuna mtu anakuita.